Mheshimiwa Bwana Rais William Samoei Arap Ruto, wakati uliingia uongozi tulikuambia, wakati uliingia uongozi tulilia kwako, wakati uliingia uongozi tulitoa maoni, lakini ni ya kwamba ni kama hukusikia na hukupata kitu chochote wakati tulikuwa tunalia kwa mitandao. Saa hii ndio serikali imeanza public participation, wanataka kutoa mambo ya CDF, wanataka kutoa mambo ya hizi pesa za ngafu na pesa za bursary. Ndio saa hii serikali inaenda kuleta ile kitu tunaita public participation. Tumeona wajumbe wanachagua wale watu wao, wamesaa kula pesa za bursary, wanaanza kudanganya Wakenya. Mheshimiwa Bwana Rais, na tulikuja kwako na tukalia na tukakuambia kama ungesikia hiyo maneno kitambo, saa hii tungekuwa na kitu ingine, saa hii tungekuwa tumeondoa hiyo kitu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi twalia kwako, sisi twalia kwako. Pesa za CDF, pesa zozote, hakuna pesa inasaidia Mkenya yoyote. Pesa za ngafu, angalia, wabunge wanaendelea kuiba pesa za wananchi. Mawomen rep wanaendelea kuiba pesa za wananchi, magavana pia wanaendelea kuiba pesa za wananchi, wajumbe sana sana MP wanaendelea kuiba pesa za wananchi. Tulikuambia hivi majuzi, nikakupea mfano. Kuna mjumbe mmoja kutoka Nyamira County anaitwa Joash Nyamoko, ni mwizi wa hizo pesa za CDF. Na nikakupea mfano mara mbili. Mwingine anaitwa Anthony Kibagendi, anatoka Kitutu Chache South, hiyo pia ni mwizi. Na tukakuambia mwingine women rep wa Kisii County anaitwa Tonya Totabu, huyo mwanamke ni mwizi. Tukakuelezea Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama ulikuwa unasikia maoni ya Wakenya, kama ulikuwa unasikia maoni yetu, saa hii ingekuwa sawasawa. Imagine saa hii umeenda kupitia Senate, ati Senate wanafanya public participation kuhusu mwananchi aseme hiyo pesa inasaidia mwananchi ama isaidii mwananchi. Na mimi kama maoni yangu mi natoa, mimi maoni yangu mi natoa, hizo pesa hazisaidii mwananchi ule maskini. Wajumbe wanaendelea kuiba pesa, wajumbe wanaendelea kuiba pesa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatujui kama ni Mungu amekufungua, lakini umeenda kuanzia mahali pabaya. Hata hii kitu inaitwa mambo ya women rep, kila kaunti waondolewe kabisa, wanakula pesa za Wakenya bure. Angalia Nairobi County, madam anaitwa Esther Passaris, hatujawahi ona pesa za vipofu, hatujawahi ona pesa za viwete, hatujawahi ona pesa zozote za miradi ya hapa hata Embakasi South hatujawahi ona. Kwa hivyo Wakenya wanaendelea kulia. Mheshimiwa Bwana Rais, Wakenya wanaendelea kulia kuhusu hizo pesa. Kwa hivyo hizo pesa toa kabisa. Shule si uende uongee na waziri wa education, kila secondary iende fungue account, kila university iende ifungue account, hata kama ni primary school, kila shule ifungue, alafu uongee na waziri wa fedha, Mheshimiwa Bwana John Mbadi, hizo pesa zote zielekee kwa shule. Wajumbe wabaki hivyo, kwa maana wameibia wananchi pesa mingi sana, Bwana Mheshimiwa Rais. Kama unasikia maoni yetu, kama husikii maoni yetu, lakini sasa lazima sisi tukuambie na lazima sisi tuongee. Mheshimiwa Bwana Rais, sikia maoni yetu. Hizo pesa za ngafu, hizi pesa za CDF, hizi takataka zote toa. Hizo pesa zote ziende kwa mwananchi ule wa chini, watu uintroduce kitu tunaita free primary education, uintroduce free secondary education, ndio mwananchi wa kawaida apate. Hizo pesa zote ziende kwa university, watoto wetu waendelee kusomea hizo pesa kama ile wakati wa Kibaki pamoja na Raila Amolo Odinga. Na wewe hizi vitu toa kabisa, Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto, utoe kabisa hizi pesa, utoe kabisa, hazisaidii mwananchi wa kawaida. Hizi pesa wajumbe wanawekea marelative wao, wanachagua marelative wao, ndio wanakula hizo pesa, hazifikii masikini ule wa chini, kama wale wamama mayatima, hizo pesa haziwafikii. Kwa hivyo ndio sisi tunatoa maoni, ndio sisi tunatoa maoni na tukupe mfano katika Embakasi South. Katika Embakasi South, Mukuru kwa Reuben, Embakasi South, Mukuru kwa Reuben, pesa za CDF hatujawahi jua, miaka nenda miaka rudi, watu wanakaa kwa giza. Ule mjumbe amechaguliwa hapo, kazi yake ni kuibia Wakenya pesa, wanaenda kununua manyumba huko Dubai.
Na Wakenya masikini wanaendelea kuumia. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunakuambia na tukawa na imani ya kwamba wewe pia ungesaidia Wakenya vile Mheshimiwa Mwai Kibaki pamoja na Raila Odinga walisaidia Wakenya kuhusu hizo pesa tuliziona, lakini wakati mumeingia wewe na Uhuru Muigai Kenyatta na wewe saa hii ndio uko kwa kiti, hizo pesa asisaidie mwananchi wa kawaida. Hizo pesa wanaiba, wanaenda kununua manyumba Dubai, wanaenda kuwekea marelative wao. Kwa hivyo masikini hapati. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi natoa maoni, mimi nakuambia, natoa maoni kutoka Embakasi South, mahali inaitwa Mukuru kwa Reuben. Hizo pesa za CDF, hizo pesa za NGAAF zote toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunakuambia toa hizo pesa. Hawa mabwenyenye waende kutafuta pesa yao, waende kufanyia vitu zao, lakini pesa za CDF, Mheshimiwa Rais, sio pesa za CDF toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, pesa za CDF, pesa za NGAAF zote toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama unasikia vizuri, tunaongea sisi kutoka Embakasi South, sisi tunakuambia ya kwamba hizo pesa za CDF toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama unasikia, hizo pesa za CDF toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, hizo pesa za CDF toa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, pesa za CDF toa, toa kabisa.